Hii ni mtaa yetu, hakuna mwenye ana barua. Kila mtu ako na barua.
Mnashika gari mpeleke wapi? Oi, mnashika gari mpeleke wapi? Mnashika gari mpeleke wapi? Wewe nakuuliza swali. Mnashika gari mpeleke wapi? Mnashika gari mpeleke wapi? Kidogo. Mmelipa kanjo. Inakaa hivyo sasa. Barnabas aingie gari zote.
Nchi mbaya, uchumi mbaya, watu wakuja utukoroga.
Barnabas mshipi hapa Laikipia wewe. Barnabas wewe.
Kwa majina ni Florence Waithira.
Ndio.
Siku ya leo niko na furaha kwa kurudishiwa kazi yangu ambayo nilikuwa nimenyang'anywa na wafanyikazi wangu. Ninashukuru kaunti kwa kunisikiza kama mimi mjane na kunirudishia stage yangu. Ninaambia gavana asante sana kwa kunikumbuka. At least sasa nitaweza kulea watoto, nitaweza kulipa madeni yote nilikuwa kuchotwa kile kitu ya nyumba. Shukuru gavana wetu kwa kusikia kilio changu na kunirudishia stage yangu. Asante sana mama, na tuko na wewe two term, na mama utaendelea na utazidi. Asante kwa kunisikiza mama wetu. Asante sana.
Je, hii mzozo imekaa muda gani ama ilianza lini?
Tuelezee tu ni vipi ulikuwa unasema unadhulumiwa?
Nilikuwa nadhulumiwa kihivi, hao ambao wanasema stage ni yao walikuwa wafanyikazi wangu. Wakati waliona niko mjane, niko weak, wakaninyang'anya kazi. Nikafikia kwa county na sasa county imeweza kunisaidia. Ninashukuru sana county kwa sababu hao ndio wanagawa stage. Ninawashukuru sana kwa kunisaidia, kwa kunirudishia stage yangu. Mungu awabariki sana. Na governor nimesema ni two term. Na hapo sibanduki, ni two term.
Na hii mzozo ilianza lini?
Eh?
Mzozo ilianza lini kuvurutana?
Hii mzozo ilianza wakati niliambiwa ninarudishiwa stage yangu. Nilipokuja kuchukua stage yangu ikakuwa na mzozo. Lakini sasa ninashukuru sana kwa sababu ninaona kazi yangu itarudi.
Unaweza tueleza tofauti yako na kuna Highway na Highway Luxury, tofauti ni gani?
Tofauti ni hii. Mimi ndio original Highway. Hao wanajiita Highway Luxury, walitoka kwangu, walikuwa wafanyikazi wangu. Hakuna tofauti, ni ile walitoka walininyang'anya kazi wakajiita Highway Luxury. Lakini mimi mzee wangu ndiye alikuwa the original Highway. Na ndio maana ninarudishiwa stage yangu.
Majina naitwa Josiah Ndote, mimi ndio chairman wa Highway Luxury. Na of late tumekuwa na issues na hii shimo. Kuna mwanamke anataka kuja kwa hii shimo wa Highway, na hii shimo tulipewa barua for the past 3 years, tumekuwa tukitumia hii shimo. So sasa hizi anakuja kuclaim ati anataka hapa, tulimnyang'anya na barua tulitoka kwa county. So kwa saizi naona county ndio imekuja kusema tuondoke, na sisi tuko na barua zote, tumelipia trade license, gari tunalipia gari over 60. Na yeye mwenye anakuja kusema tutolee hapa ni mtu ako na gari moja, hata nashinda moja inafanya ina operate aje kwa hii town na bila hata barua. Kama ni revenue si ndio tuna contribute kumlipa. Kama ni ku support Susan, tunakuwa nyuma ya Susan ever, hakuna wakati tushaimuruka. Lakini sasa tumekuja kudhulumiwa na wafanyikazi wa county, na sisi hatuna makosa yenye tumefanya. So nilikuwa naomba tu kama ni justice ifanyike, lakini hakuna chenye sisi tumepingana na governor, tuko nyuma yake 24/7.
Pia nikuulize, tunafahamishwa kwamba ni kama mlikuwa pamoja mbeleni, ilikuwaje mkaachana?
Okay, so mimi ndo nilikuwa upande hiyo wakati tulikuwa nafanya na mzee wake. Ilikuwa from the year.
2007 mpaka 2016 wakati alipofariki. So kufika wakati wa COVID ndio mambo ilikuja ikakuwa mingi, sisi nikajitenga na wao kwa sababu my dream ya job haikupelekana na wao. So ndio nikashikana na wenzangu wawili tukafungua Highway Luxury. So kwa hivyo hakuna mtu tulinyanyasa ama kumnyang'anya kitu yake.
Na hapo mbeleni mlikuwa mnajiitaje?
Ha?
Hapo mbeleni mlikuwa mnajiita?
Mbeleni ilikuwa ni Highway Travelers wakati tuko tulianza hiyo kazi. So mimi wakati niliondoka nikakuja nikaanza ikajiita Team Highway Luxury. So barua zote niko nazo za serikali na za county government.
Na wakati huo mlikuwa mnabebea wapi mbeleni kabla mjagawanyika?
Kama wakati tuko tumegawanyika, kulikuwa stage pale kwa kona, na hapo wakati niliondokea yeye ndio nilimwacha hapo. So ndio nikakuja nikatafuta shimo nyingine hapa na nikapewa na county government.
Sasa hizi mnapanga wapi hapo?
Saizi sisi tunapangia hapa Pinkam na tukapewa slot 1 and 2 hapa town. Yes.
Na yeye anapangia wapi?
Yeah, kuna slot pale juu hapa, so, I think ni 133, 134. So unaona tuko mbali tu naye, lakini bado yeye ana insist kukuja tu hapa penye tuko.
Na vile ako na gari tu moja, je, hamwezi mkaungana mfanye kazi pamoja?
Okay, hiyo kuungana tushajaribu kuungana na tukakuwa tunatumia shimo yake na tunamlipa, lakini akashikana na wengine wakamdanganya, akakuja tu bado kutufuruga. So hapo ndio mkataba tulikuwa tumeweka ikabidi tuondoe, sababu sasa kama umealika mtu kwako anakuja kukufurugia kwako, tunaona sasa si mtu wa kuaminika kabisa. Yeah.
So we kama chairman wa Team Luxury, demand zako ni zipi?
Mimi demand yangu tu ni kuachie tu wanipe tu amani penafanyia kazi. Hakuna mtu mwenye nimefuruga, hakuna jam wanaweka town. Kama ni revenue nalipa kwa county vizuri, kama ni NTSA gari naweka barua. So zangu tu ni wanipe tu amani, waache nibebe penabebea saizi, sababu hakuna mtu wa county government yoyote nimebishana naye.
Na kwa vile ana claim anadhulumiwa, anadhulumiwa kivipi?
So hapo ndiye anafaa tuambie, kwa sababu hii kazi wakati nilianza yeye hakuwa, tulikuwa na wengine wawili. So ye shimo yake tu bado inakuwaga tu pale, hakuna mahali imemdhulumu. Kama ni barua ni barua, ni mimi mwenyewe nakatia magari zangu, ma drivers, conductors. So kama ni trade license ni mimi mwenyewe nalipa, na this year pia nilikuwa nimeshalipa pia. Yes.
Sawa sawa.
Yao ni wadhi. Ni wadhi. Ndio wanauliza stage yao ina nini kwa nini? Wataenda nyumbani aje? Hii ni 5 rushing hours. Watu wanaenda nyumbani. Watu wanapigwa hapa hivi usiku je huo madha.
Kesho ni siku ya kubeba matawi. Kesho ni siku ya matawi. Hapa, kesho ni matawi hapa. Hata sisi tuko na haki yetu.
Mimi nataka